Wilaya ya Iringa imetajwa kuwa kinara wa matukio ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ikiwa na idadi ya matukio 252 ikifuatia wilaya ya Mufindi yenye matukio 132 huku wilaya ya Kilolo ikiwa na matukio 122. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni ya kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya mtoto inayoendeshwa na shirika la SOS Children's Villages. Matukio hayo yamerekodiwa kuanzia Julai mosi mwaka jana na Oktoba 30 mwaka huu.
Jumla ya matukio ya kikatili dhidi ya watoto ni 606. Haya ni yale tuliyoyaona, yale yaliyofichwa hatuyajui. Yameripotiwa mkoani Iringa. 306 yaliripotiwa kufanyiwa ukatili wa kingono na wengine 300 waliripotiwa kufanyiwa ukatili wa aina nyingine kama kutelekezwa na kupigwa sana. Wilaya ya Iringa iliongoza kwa kuwa na matukio mengi ambayo katika kipindi hicho jumla ya matukio 252 ya ukatili dhidi ya watoto walioripotiwa. Wilaya ya pili kwa kuwa na matukio mengi ilikuwa ni wilaya ya Mufindi ambayo ilikuwa na jumla ya matukio 132 na wilaya ya mwisho ilikuwa ni wilaya ya Kilolo iliyokuwa na jumla ya matukio 122 ya ukatili dhidi ya watoto walioripotiwa. Lakini pamoja na wingi Mufindi, angalau wale waliofanya hivyo walihukumiwa. Lakini kwenye wilaya hizi zingine hakuna kinachohukumiwa. Watu wako ni danadana, nenda rudi, nenda rudi, jambo ambalo linakatisha tamaa wananchi na pengine wanaiona kama serikali yao haina kitu inachokifanya. Niwaombe na hasa nikuombe mwanasheria mkuu wa serikali, wewe ndiye unayesimama kwa niaba ya serikali, hebu uone njia nzuri ya kufanya mambo haya yaende kasi, lakini watu waweze kuchukuliwa hatua. Hebu tumchukue yule aliyelawiti na kubaka watoto 7. Kesi imeenda, amehukumiwa, alafu anakata rufaa, anaachiwa. Wananchi wanakuja kuniambia huyu aliyeachiwa sisi tutashughulika naye. Ni vizuri pia tuone vyombo vyote kwa pamoja tunaunga nguvu ya pamoja ili kuweza kuona tunafika vyema.
Kwa upande wake, mratibu mradi huo Anastasia Lukomo amesema mradi unalenga kuwafikia wazazi wengi hasa katika maeneo ya vijijini ambao wana tabia ya kuwaficha watoto na kuwanyima haki ya kupata elimu.
Tumefanya vikao ambavyo vimeweza kuwashirikisha wadau mbalimbali kuanzia ngazi za vijiji, kata na hata katika ngazi ya wilaya. Lakini tumeweza kubaini bado kuwa na mapungufu, japo kumekuwa na matokeo mazuri, kumekuwa bado na mapungufu ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza pamoja na kampeni hizo na jitihada zingine mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanya. Kwa hiyo tukaona kwa ushirikiano pamoja na watu wa dawati, lakini kutokana na ushirikiano wa RPC kwamba hii kampeni tuende zaidi ya hapo tulipoweza kufika, kwa sababu kumeonekana kwamba kuna watoto wengi ambao hawajapelekwa shule. Kwa takwimu tu ndogo ya vijiji viwili ambavyo tumeweza kuifanya katika kata ya Nyang'olo na Malenga Makari, tumeweza kufanya katika vijiji viwili kati ya vijiji 8 tunavyoweza kufanya nao, tuliweza kubaini watoto 47 ambao hawajapelekwa shule, na watoto hao tayari tumewafungulia darasa la MEMKWA. Na hiyo bado watoto wengine walikuwa wakifichwa majumbani kuto kupelekwa shule. Tukaona kwamba bado ni changamoto ambayo tunahitaji kuendelea kuishughulikia, na watoto wengine wakati mwingine wanaachishwa shule bila sababu za msingi kuto kuendelea na masomo.